بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Tulikuwa tuliishia katika al-irada al-kauniyya, al-irada, na tulisema al-irada inagawanyika sehemu mbili, irada kaunia wa irada shar'iyya, na tulitaja baadhi ya sifa za al-irada al-kauniyya na baadhi ya sifa za al-irada al-shar'iyya, na tulisema anna al-irada al-kauniyya labudda an taqa, lazima itokee na ifanyike, wala yastalzim an takun mahbubatan lillah, si lazim, lakini lazima itatokea, lakini si lazim impendezeshe Allah, si lazim. Na hii irada inakuja bimaana almashia, inakuja bimaana almashia, tofauti na irada alshar'iyya, inakuja bimaana almahabba. Wa alirada alshar'iyya la yastalzim an taqa, si lazim. Allah subhanahu wa ta'ala amara bis-salah, alaysa kadhalik? قد يصلي الإنسان وقد لا يصلي. أمر بالصيام في الشرع وأراد الصيام، مسلم أو binadamu au mtu anaweza akafunga na asifunge. فرق بين الإرادة الكونية والإرادة الشرعية. الإرادة الشرعية lazima itatokea، عفوا الإرادة الكونية lazima itatokea، أما الإرادة الشرعية قد تقع وقد لا تقع، لأن الله سبحانه وتعالى ربطها باختيار الإنسان، ربطها باختيار الإنسان وقدرته على ذلك، أعطاه قدرة ليفعل، أمره بذلك، amempa uwezo kufanya, lakini hakumlazimisha, كإلزامه بالنفس لا، ولم يجعلها عليه كجريان الدم في جسمه لا، damu inazunguka katika mwili wako na khiari juu yake la, النفس kuhema kwako na khiari juu yake la. هذه أمور كونية، لكن الأمور الشرعية الله سبحانه وتعالى ameyataka mambo ya kisheria, لكن لم يجبر الإنسان، أمره وألزمه، amemlazimisha afanye, lakini amempa khiyar na amempa qudra ala alfi'l wa adamu alfi'l. Asifanya atamuhesabu siku ya kiyama. Kwa nini hajafanya? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameyapenda. Al-irada ash-shar'iyya yanampendezesha Allah, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qawlihi ta'ala, wallahu yuridu an yatuba alaykum, ay yuhibbu an yatuba Allahu alaykum, anapenda Allah kuwasamehe waja wake na kukubali tauba za waja wake. Wayafrahu bitaubati at-taibin. Na hii irada inakuja bimaana almahabba. Arada maana yake amependa. Ama alirada alkauniya, arada maana yake ametaka. Arada Allahu shar, kwa tofauti zake. Nini maana yake arada Allahu shar? Nini maana yake ustadh? Allah arada shar, tofauti na alkhair. Arada Allahu alkhair maana yake amependa alkhair. Rudia tena, amependa khairi iwepo. Amma shar, ametaka shari iwepo. Ameipenda? La, hakuipenda, lakini ametaka iwepo. Amma alkhair, amependa Allah subhanahu wa ta'ala alkhair, maana aradahu, lakini alirada hapa ametaka, maana yake amependa, tofauti na shar. Ashar, Allah la yuhibbu shar.
Qul amara rabbi bilqist. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. واضح؟ يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. فلا يريد الله الشر إرادة شرعية، katika sheria la sheria yake la yuridu Allah الشر. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wala yarda liibadihi الكفر. In tashkuru yardahu lakum, lakin الشكر yardahu ويحبه ويأمر به، أن يمريش بالشكر باختصار. طيب، قال ونؤمن بأن مراده الكونية والشرعية تابع لحكمته. Tunaamini sisi ahli sunna wal jamaa ya kwamba irada hizi mbili za Allah, matakwa yake katika ulimwengu na vile vile matakwa yake katika sheria ya Kiislamu, hizi irada mbili zinafuata hikma yake. Fa kullu ma qadahu, kila alichopanga Allah subhanahu wa ta'ala kaunan katika ulimwengu, au taabada bihi shar'a khalqahu shar'an, au amewalazimisha waja wake wamwabudu katika sheria nayo au nalo, fa innahu lihikmatin, haya mambo yote ni kwa ajili ya hikma, sawa sawa katika ulimwengu, amr kauni au amr shar'i, kulluhu lihikmati Allah subhanahu wa ta'ala, wa tabi'un lihikmati Allah, wa ala wifqi alhikma, wa ala wafqi alhikma, na vile vile kwa kuwafikiana na hikma yake. Fallahu la yuqaddiru ma la hikmata fihi, Allah la yuqaddiru abathan wala ya'muru abathan, wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru. Allah la ya'muru abathan wala yuqaddiru sudan, afahasibtum annama khalaqnakum abatha? La, kullu ma qaddarahu Allah qaddarahu lihikma, kutokana na hikma yake. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala inaweza ikajulikana kwa waja wake au la. Kwa hiyo si shart hikma ya Allah ifahamike, ijulikane kwetu sisi. Sisi kazi yetu at-taslim wal-inqiyad wal-dhul wat-ta'a lirabbi tabaraka wa ta'ala. Ikijulikana al-hikma fadhalika min fadlillah, tunasema alhamdulillah ambaye ametudhihirishia hikma yake. In lam tadhhar hikmat Allah nusallim, laysa lana radd, hatuna haki ya kukataa. Fallahu subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'al, haulizwi juu ya yale anayofanya, lakini sisi hum yusalun, sisi tunaulizwa. Naam, sawaan alimna minha ma na'lam, sawa sawa tumeifahamu hikma au baadhi yake, au taqasarat uquluna an dhalik, au akili zetu zimeshindwa kuidiriki hikma ya Allah fi al-amri au fi an-nahy, dhalika lidhafina. Alaysa Allahu biahkami al-hakimin? Hivi Allah si hakimu mkubwa kuliko mahakimu wote? Bila shaka. Lidhalik ahyanan hikma zake hazifahamiki kwetu sisi. Law sa'alaka sa'il au sa'alta nafsaka su'alan, limadha khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, ma huwa as-sirr fi dhalik? Thumma istawa 'ala al-'arsh. Yeye subhanahu wa ta'ala khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam, aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake katika siku sita, kisha akawa juu ya al-arsh. Ma sabab? Ma al-hikma? Allahu a'lam. Ma al-hikma fi al-istiwa 'ala al-arsh? Bila shak sisi tunaelewa na tunaamini ya kwamba fi dhalik hikma lillah subhanahu wa ta'ala, wa dhalik wifqan li'azamati llah wa taqdirihi wa iradatihi. Lakin ma sirr Kwetu sisi ma huwa Allahu a'lam, akili zetu hazidiriki. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ikiwa nabii sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, siku ya kiyama watakapokwenda albashar annas wakimfuata Adam thumma Nuh thumma Ibrahim thumma Musa thumma Isa, kila mmoja anasema nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani. Wakifika kwa Isa alayhi salam anasema nendeni kwa Muhammad. Wakifika kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema ana laha, ana laha, yani mimi almustahiqu lidhalik, mimi ndio mwenye nafasi. Fayadhhab fayakhiru sajidan baina yaday rabbih qala fayaftahu Allahu alayya min mahamidihi bima shaa, anamtukuza Allah katika ile sijda, anambembeleza Allah, anamsifu Allah, anamuomba, ana almuhim, bado hakuruhusiwa ya kumwombea umma shafaa, ya kufanya shafaa kwa ajili ya viumbe, kwa ajili ya kuharakisha alhisab. Na yeye ni Rasulullah. Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutokana na nafasi aliyokuwa nayo, Allah jalla wa azza yaqul walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Huyu ni Rasulullah, a'zamu albashar, a'zamu alkhalq, awwal man tufattahu lahu abwabu as-sama, awwal man yadkhulu aljanna, awwal man yashfa wa awwal man yushaffa. Yeye Rasulullah hana haki wala hana nafasi wala hana mamlaka ya kufanya mbele Allah illa biidhnihi, min bab aula asikuwa yeye. Fa hikmatullah, hikamullah subhanahu wa ta'ala azima. Waman ahsanu min Allah hukman, ni nani aliye mzuri kuliko Allah katika hukum? Liqaumi yuqinun, wa watu wenye yaqini, bila shaka hakuna. Kadhalik tunaingia sasa hivi katika swala lingine au katika sifa nyingine miongoni mwa sifa za Allah zinazokubalika inda ahli sunna wal jamaa, au sifa ambazo tunazikubali sisi kuwa miongoni mwa sifa za Allah, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alijisifu nayo. Wanu'minu bi anna Allah taala yuhibbu awliyaah, tunaamini sisi ya kwamba Allah anawapenda mawalii wake. Walwilaya hiya sidqu almahabba walwala wanusra. Alwalaya sidqu almahabba walwala wanusra. Inna waliyi Allah, ay mpenzi wangu, msaidizi wangu, anainusuru mimi. Waliyi Allah alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin, wa huwa yatawalla as-salihin, anawapenda. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, wapenzi wa Allah. Nasalu Allah an yaj'alana minhum. Wa hum yuhibbuna, kadhalik wao vile vile wanampenda. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, famahabbatu Allah wa walayatu Allah marbutatun wa muttasilatun bimahabbati rasulihi wal wala'i li rasulihi. Fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hii al-aya, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, mahallu shahid yuhibbukum Allah, anna Allah yuhibbu awliya'ah wa yuhibbu ibadahu mahabbatan taliqu bijalalihi laysa kamithlihi fiha shay. Mapenzi Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na viumbe wake katika mahabbata. Lidhalika almu'tazila walmu'attila waman daraja madrajahum min aljahmiyya walyahud walfalasifa walikanusha sifatu almahabba, sifa ya mapenzi walikanusha kwa Allah. Qalu almahabba sifatu dha'fin, sifat dha'f fi al-insan, yariqu alqalb, moyo unalainika. Kuna hali fulani inaingia katika moyo wako, yaj'alu al-insan yuhib. Fallahu subhanahu wa ta'ala kamil, Allah subhanahu wa ta'ala ghani, Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, laysa kamithlihi shay. Wakasema ili tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala katika utukufu wake, tumtakase na sifa ya mapenzi. Kwa nini sifatul mahabba naqs? Ni udhaifu fulani. Angalia binadamu akipenda anakuwa katika hali gani. Fashabbahu al-khaliq bil makhluq, washabbahu ar-raziq bil marzuq, washabbahu al-kamil bin naqis. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwa yeye anapenda, tunasema anapenda. Na ukifika katika kuangalia hali ya binadamu na udhaifu wake, usiunganishe na hali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma zaghu, mwanzo wa zaighi na mwanzo wa kupotea, arabtu baina al-khaliq wal makhluq. Alaysa, ukitaka kuisifu mnyama unasema anaona, tembo anaona, tembo ana miguu, sisimizi ana miguu, ana mikono, anatembea, ana kadha, ana kadha, ana kadha, na unajalia hizi sifa ni sifa tu kamal kwa viumbe. Fakaifa billah alkhaliq, unamnyima sifa ambazo zinafanana utukufu wake na dhati yake. Bila shaka kufur ma ba'dahu kufur, wa zandaqa ma ba'daha zandaqa. Walidhalik lan tanfa'uhum la ilaha illa Allah abada al-abidin, wala salatuhum lan tanfa'uhum yawm al-qiyamah. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah tujalie miongoni mtu miongoni mwao. Hivi ataleta Allah kwa watu ambao anawapenda na wao vile vile wanampenda. Laisa ash-sha'n an tuhibba Allah, inma ash-sha'nu an yuhibbaka Allah. Narudia, laisa ash-sha'n an tuhibba Allah. Si ajabu ustadhi wewe kumpenda Allah. Falkullu yuhibbu Allah, hatta al-aasi, hatta al-adu yuhibbu Allah. Al-yahud wan-nasara walisema nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu. Allah akawaambia laysa sahih halu al-qawl. Qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wilayatu Allah kwa mambo mawili, mahabbatu Allah yanapatikana kwa mambo mawili, al-iman wat-taqwa. Hata kama atakuwa mja ni kutoka Habasha, laysa ash-sha'n an tuhibba Allah, inma ash-sha'n an yuhibbaka Allah. Ajabu Allah anakupenda, lakini wewe kumpenda Allah si ajabu. Wallahu yuhibbu as-sabirin, kuthibitisha sifa ya mapenzi kwa wenye subira, ja'alana Allah minhum. Wa ahsinu, fanyeni ihsan, fanyeni vizuri katika amali zenu, aqwali zenu, hata fi niyat. Al-ihsan fi niyat ni dalili ya khairi, bal min a'zam al-a'mal al-ihsan fi niyat. Unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nia yako. Bal yaqulu ba'd as-salaf, waja wema waliotangulia baadhi yao wanasema mja anaweza akapanda daraja kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala biniyatihi. Yudriku al-'abdu biniyatihi ma la yudriku bi'amalihi, biniyatihi, nia yake anadiriki darajat ambazo hazipati kwa amali zake. Nasallallahu min fadlihi, nasallallahu al-fiqh fi ad-din. Wa aqsitu, fanyeni uadilifu, inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Sifa dalili nyingine inathibitisha sifatu al-mahabba, al-mahabba lillah subhanahu wa ta'ala. Ustadh, wewe umevaa kanzi ya njano, simama, nina swali mara moja alafu tarudi. Ustadh, kana as-salaf yakrahuna farqa'at al-asabi' fi ad-dars, taran taran, kubanja vidole kwenye darasa aib. Nitajie dalili moja katika mahabbati llah, dalili moja inathibitisha sifa ya mapenzi.
Sifa ni miongoni mwa sifa ya Allah za Allah. Inna Allah yuhibbu al-muqsitin wa aqsitu inna Allah ahsant. Japo uko mbali lakini moyo wako uko karibu. Fataha Allah alayk. Sema amin. Wa ahsinu inna Allah yuhibbu al-muhsinin. Naam. Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala yarda, anayaridhia ma shara'ahu min al-a'mal, yale matendo ambayo ameyaweka katika sheria, min al-a'mal, katika a'mal wal aqwal na qawli, wa yakrahu ma naha anhu minha, na anayachukia miongoni mwake yale aliyokataza, minha ay min al-a'mal wal aqwal, katika kauli na katika a'mal anachukia Allah. Tayib, ma huwa ad-dalil? Itakuja, lakini haya maelezo ndani yake yanathibitisha sifatu ridha, anna Allah yarda wa anna Allah yakrah, wala hakuna mapungufu yoyote katika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na dhati yake. Akiridhika, ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, ridha yake inafanana na utukufu wake, tofauti na ridha ya binadamu. Wa kurhu Allahi, kuchukia kwake kunalingana na utukufu wake, tofauti na kurhu al-makhluq, kuchukia kwa binadamu. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkikufuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, ay an kufrikum, hakika Allah ni mkwasi, hana haja na ukafiri wenu. Wala yarda liibadihi al-kufr, wala haridhii kwa waja wake wamkufuru. Wa in tashkuru, walakin al-aks, mkimshukuru Allah, والشكر يكون بالقول وباللسان وبالقلب، فإن الله يرضه لكم، وإن تشكروا يرضه لكم، anaridhia waja wake wamshukuru. إذن الآية جمعت بين الرضا، صفة من صفات الله، أن الله يرضى عن عباده ولا يرضى لعباده الكفر ويرضى لعباده الشكر. Nakuuliza swali basi, naona wenye nyamaza maana yake siruhusu ni wewe. ونؤمن بأن الله تعالى لا نمروك، ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. هي آية دليل nyingine في أن الله سبحانه وتعالى inathibitisha أن الله يكره كرها يليق بجلاله وعظمته وكماله، لا يشارك المخلوق في هذه الصفة ولا يشبهه فيها، فالله كامل والمخلوق ناقص. الله amekamilika na sisi hatujakamilika. فالله سبحانه وتعالى كره خروج المنافقين. هذه الآية هي آية imekuja في المنافقين walipotaka kutoka fi sabilillah, na wao hawana fi sabilillah, hum la yakhrujuna fi sabilillah kwa ajili ya nia zao. Allah tabaraka wa taala kwa sababu nia zao hazijakaa lillah, thabbatahum, walakin kariha, na alichukia kutoka kwao pamoja na masahaba pamoja na almujahidin fi sabilillah, sio almufsidin, almujahidin fi sabilillah. Fama aktharu alfasad jihad, ma aktharu alfasad bismi aljihad. طيب، ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم. الله alichukia kutoka kwao, alimbi'ath min alba'th walkhuruj, ha fathabbatahum, akawatia uzito katika kutoka kwao. Waqila q'udu, na ikasemwa, waliqa'il man huwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakin qawlu Allah q'udu, kaeni, qawlan qadariyan kauniyan, وإلا الله سبحانه وتعالى يأمر بالخروج في سبيله، انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. نعم.
Lakini kwa sababu hao hawako tayari kutoka khurujan shar'iyyan, Allah subhanahu wa ta'ala akawazuia qadaran kauniyan, qila qu'udu, msitoke kaunan. Kwa nini? Kwa sababu walijua kabla hawajazaliwa kwamba hao hawako tayari kutoka fi sabilillah. Fathabbatahum, akawatia uzito. Waqila qu'udu ma'a alqa'idin. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la ya'muru bishar, hakusema waqala qu'udu, alisema qila qu'udu ma'a alqa'idin. Inna Allah ya'muru bil'adli wal ihsan, ni miongoni mwa ihsan kuamrisha waja wake kutoka fi sabilillah, lakini hao hawako tayari kutoka fi sabilillah. Allah hakuambia almunafiqin msitoke fi sabilillah, hakuambia wanafiki ijlisu, la, qal qila, ikasemwa, nimeeleweka. Hakusema uqudu, qila imenasibishwa lidhamir ghaib, qila, hakusema qala qudu, ay la, qila, ikasemwa uqudu, kaeni, maa alqa'idin, maa aldha'afa والنساء والأطفال والمعذورون أو المعذورين، معطوف على مجرور، قعدوا مع القاعدين، هاو القاعدين نوكا wenye a'dhar kaeni pamoja nao. والأمر hapa أمر استهجان في العربية يقال أمر استهجان واستقباح، yani anawakejeli, kaeni pamoja na wanawake msitoke. Lakini hakuambia msitoke, ikasemwa msitoke. Allah tuhifadhi. Ashahid, hii aya imethibitisha anna Allah yakrah. Kivipi? Haikuhusu, hakukuambia namna ya kurho yake na kuchukia kwake, haikuhusu wewe. La tasal, usiulize namna ya kurhu ya Allah na kuchukia kwake. Wewe kubali yakrah, naam yakrah, المعنى معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. Usiwe mzushi katika kuulizia sifa hiyo, namna yake, kaifia yake. Waqala ونؤمن بأن الله تعالى، تنامين كذلك أن الله تعالى يرضى عن الذين آمنوا، اللهم اجعلنا ممن رضيت عنهم، اللهم ارض عنا وعن آبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وإخواننا أهل الإسلام والإيمان. يرضى عن الذين آمنوا وعملوا الصالحات رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. والصحابة من المهاجرين والأنصار في الدرجة الأولى، وقد كمستاري ومبين katika kupata radhi za Allah. Bal hao الصحابة هم المعنيون hapa ni waliokusudiwa kwa hii aya radhiya anhum wa radu anhu, kwa sababu Allah alitumia lughatul madhi katika hii wakati uliopita tayari ameshawaridhia na wao wamemridhia Allah, na ili ujue nafasi yao inda Allah, alitanguliza ridhaa yake kabla ya ridhaa yao, radhiyallahu anhum, na wao wamemridhia Allah. Lidhalika salaf kama tulivyosema, laysa ash-sha'n an tarda anillah walakin ash-sha'n an yarda Allahu anhu. Si ajabu wewe kumridhia Allah, lakini ajabu Allah anasema raditu an الشيخ عمر وعن أبي بلال وعن سعيد وعن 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 إلى آخره. Si ajabu, ni ajabu kusema raditu an Ramadan وعن فلان وعن فلان. نسأل الله أن يرضى عنا أجمعين، نسأل الله أن يستر أحوالنا وأن يجبر كسرنا. Tunahitaji ridha zake na radhi zake. Yeye sisi tuna haja naye, yeye hana haja na sisi. Dhalika liman khashiya rabbah, yani ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala liman khashiya rabbah, ay liman khafa Allah.
Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Nini baada yake? Man khashiya arrahmana bilghaibi, yani aljanna na neema zake, naim zake. Liman khashiya arrahman, wanamogopa arrahman katika siri. Nasalullah an nakum minhum. Usione tabu kumwomba Allah pamoja na makosa yako na madhambi yako. Arrahman karim, wallahi hana shida na wewe na madhambi yako. Uwe na dhana nzuri billah, ni miongoni mwa alfiqh. Unajua jinsi ya kuamiliana na Mola wako ambaye hana shida. Qul ma ya'ba'u Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Hana haja ya kutuadhibu kama sisi tutamshukuru, tutamwamini. Lidhalik atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Usikate tamaa daiman, Allahumma arda anna, Allahumma arda anni, Allahumma ighfir li, Allahumma arhamni, Allahumma Allahumma. Unaweza kukabiliana na wakati mustajab, hali fulani mustajab, alqalb, moyo mikaa katika hali nzuri, wa babu samaa maftuh, dua ikapita, Allah subhanahu wa ta'ala akaithamini ile dua yako katika ile hali au ile wakati, akakuweka katika sehemu nzuri, na wewe unasahau, lakini yeye tayari ameshakuhamisha. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Au kwani kuna mtu hana moyo? Si kila mmoja ana moyo. Allah hakusudii kwamba qalbu moyo wa kawaida, la, alqalb alhayy. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sisi tunakumbushana ili masikio yapokee haya maneno na kila muislamu afaidike na haya maneno. Ukiwa katika hali fulani peke yako, hakuna mtu anakuona, is'alillah min fadlihi, usijishughulishe kwa mambo mengine. Na ukimkumbuka Allah, ukikumbuka al-akhirah, ukikumbuka hii dunia, ukikumbuka hali ulionayo, tumia hii fursa ya kusema ya Allah ya Rabb, walau bikalimatain au thalatha, maneno mawili matatu, ya arhamar rahimin, Allahumma aslihni, Allahumma ighfir li, Allahumma rfa' darajati fi 'illiyin, Allahumma Allahumma. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wallahi min alhirman ni kunyimwa rehma ya Allah na khairi yake, ni kughaflika na maani kama hizo. Naam, Allah tuongoze. طيب tunaendelea. Wanu'minu bi anna Allah ta'ala yaghdhabu ala man yastahiqu al-ghadab min al-kafirin wa ghayrihim. Tunaamini vile vile ya kwamba Allah mtukufu yaghdab, yani anashusha ghadhabu yake, anamkasirikia, ala man yastahiqu al-ghadaba, yule ambaye anastahiki kukasirikiwa kufanyiwa ghadab miongoni mwa al-kafirin wa ghairihim, na wasiokuwa au al-kafirin, al-munafiqin, ad-dallin, al-asin, nasal Allah as-salama wal-afiya, adh-dhannina billahi dhanna as-saw, wale ambao wanamdhania Allah dhanna mbaya. Na vile vile miongoni mwa dhanna mbaya ni kumnyima Allah subhanahu wa ta'ala haki yake min al-asma'i al-ulya was-sifati al-ula, wanamnyima Allah sifa zake tukufu na majina yake yaliyokamilika katika utukufu. Hii vile vile ni miongoni mwa kumdhania Allah dhana mbaya. Kadhalik ni miongoni mwa kumdhania Allah dhana mbaya ni kumdhania Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe madhambi yako, pia dhana mbaya. Au kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala litambih, ahyanan muislam anaweza akataka jambo fulani, lakini badala ya kumwangalia Allah tabaraka wa taala na uwezo wake, anajiangalia yeye mwenyewe na sababu zake. Hili swala gumu, sidhani, sijui, mimi si naona ni ngumu, haiwezekani, haliwezekani. Tayari hapa kana kwamba wewe unaomba dua, ewe Allah usijiwafikishe katika swala hilo kwa sababu haliwezekani. Ni jahal billah, ni kuto kumjua Allah. Wewe usijiangalie wewe mwenyewe na sababu zako. Allah subhanahu wa ta'ala sinatuambiana fi al-Quran, Waman yattaqi llaha yaj'al lahu almakhraj. Hadha sabab, almakhraj sabab. Ahyanan wewe unaweza ukatafuta asbabu zako lakini ukazikosa hizi asbab. Basi kama huna asbab, Arrahman anaweza kuletea asbab, kwa sababu anasema yaj'al lahu makhraja, alafu baada yake anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Lakini tunamdhania anna Allah dhanna mbaya, adhanina billahi dhanna saw alaihim dairatu saw, mgeuko mbaya utawarudia wao. Sasa angalau kwa ishara, natoa ishara juu ya hii hali ambayo inaweza kukabiliana na kila mtu miongoni mwetu sisi katika maisha yake, katika masomo yake, katika riziki yake, katika familia yake, katika afya yake, katika mitihani ya maisha mengi sana. La jambo lolote kubwa, hakuna kubwa kwa, hakuna jambo linalomshinda Allah tabaraka wa taala. Ya qadir ala kulli shay, ya man la yu'jizuhu shay fil ardi wala samaa, allimni. Kuna swala fulani katika ilmu, katika darasa hujalifahamu, limekushinda, limekupa taabu, basi ittajih ila Allah. Ya man allama Adama allimni, wa ya man fahama Sulaiman fahimni, wa allama Adama al-asmaa kullaha fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Kila mmoja Allah amemruzuku katika hikma na katika ilmu. Wewe vile vile kwa ukarimu wake kulingana na moyo wako. Ar-Rahman, yani ja yakul Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim katika baadhi ya maelezo yake, sikumbuki sehemu gani nilisoma, anasema alqalbu mahallu nadhari rabbi, alqalbu moyo ni sehemu ya kutizama Allah. Basi angalau ijalie hii sehemu ni imekaa vizuri, lianna Allah yanzur ila qalbik la yanzur ila lisanik. Unapoitamka kauli yako, Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala anaiangalia kwanza alqalb. Katika sura Ash-Shu'ara, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun, unakula peni illa man ata Allah biqalbin salim. Qalb, isipokuwa alikuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo mzuri. Tayeb, tusende mbali sana. Adhanina billahi dhanna saw, wale ambao wanamdhania Allah dhana mbaya, alaihim dairatu saw, hii duara ya saw, duara la baya, mgeuko uliokuwa mbaya utawarudia wao. Waghadhiba Allahu alaihim, na wameghadhibikiwa na Allah. Allah amewaghadhibikia hao wanaomdhania dhana mbaya. Nasalullah an la yaj'alana minhum. Walakin man sharaha bil, idhan al-aya inathibitisha anna Allah yaghdab, anakasirika, na kukasirika kwake subhanahu wa ta'ala hakufanana na kukasirika kwa binadamu na sifa ya binadamu na udhaifu wa binadamu. Qala subhanahu walakin man sharaha bilkufri sadra, lakin man fataha sadrahu, amefungua kifua chake, ametanua kifua chake, amekunjua kifua chake kwa ajili ya ukafiri. Sharaha bilkufri sadra. Qala subhanahu, adhabu yao, fa alaihim, juu yao, ghadabun min Allah, ghadabu, kukasirikiwa kutoka kwa Allah. Walahum adhabun alim, watapata adhabu mizayo, adhab shadid fil akhirah. Nasalu Allah as-salama. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra, nasalu Allah as-salama. Al-kafir wal munafiq wal fasiq wal zindiq waman laffa laffahum wasalaka maslakahum, wale ambao wamefungua vifua vyao kwa ajili ya al-kufr, kwa ajili ya al-bid'a, kwa ajili ya dhulm, kwa ajili ya shubha, kwa ajili ya zair, kwa ajili ya dalal, juu yao ghadab. Na kila mmoja atapata katika ghadhabu ya Allah kulingana na yale yaliyoingia katika kifua chake na kulingana na ile hali yenyewe. Hal huwa min al-kufr, hal huwa min al-bid'a, hal huwa min al-fisq, inategemea.
Allah subhanahu wa ta'ala anamhukumu kila mmoja kulingana na hali yake. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa nu'minu bi anna Allah ta'anna lillahi, tumaliza sifatu al-ghadab, ni sifa miongoni mwa sifa za ahli sunna wal jamaa. Afwan, sifa ni miongoni mwa sifa ambazo ahli sunna wal jamaa wanazithibitisha, wanazinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sifatu kamalin lillah subhanahu wa ta'ala, ni sifa ambayo inafanana na utukufu wake, haifanani na sifatu almakhluqin. Binadamu akikasirika anaharibu, akikasirika anachupa mipaka, sah, laysa kadhalik? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yaghdab bi'adlin wa yarham bifadlin, tofauti na albashar. Yaghdab lakini ya'dil. Binadamu akikasirika yadhlim. ونؤمن بأن لله تعالى وجها موصوفا بالجلال والإكرام. Tunaamini ya kwamba Allah mtukufu anasifika sifa ya uso, anna Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, uso ambao unasifika kwa utukufu na heshima. Wayabqa, anasema subhana, kujithibitisha hii sifa ili wasije wanadamu wakaikanusha hii sifa ambayo yeye mwenyewe amejisifu nayo. Wayabqa wajhu rabbika, utabaki uso wa Mola wako, na nyuso zote zitaondoka. Tanfad kullu ma indakum yanfad kullu shay'in halik. Kwa hiyo uso Allah subhanahu wa ta'ala utabaki. Na tukisema uso wa Allah, bila shaka pamoja na uso wa Allah ni dhati yake, kwa sababu alwajh ni miongoni mwa dhati, uso wake ni miongoni mwa dhati. Kwa hiyo ahlu sunna wal jamaa wakitafsiri hii aya na aya zingine ambazo zinafanana na hii aya fi sifat, zile sifat alkhabariya aldhatiya, sifa ambazo zina uhusiano na dhati Allah, wanathibitisha kwanza sifa yenyewe, thumma yuthbituna dhat. Na tofauti na almu'tazila, hawakanushi, hawathibitishi sifa. Aljahmiya walmu'tazila na wafuasi wao min al-asha'ira wal-ibadiyya au al-abadiyya wal-khawarij wal-rafida wal-maturidiyya wal-kullabiyya, wakifika kwenye sifat kama hizi wanasema wayabqa wajhu rabbik, maana yake inabaki dhati ya Mola wako. Tunaambia tayib, aina alwajh? Kwa nini mnairuka alwajh? Kwa nini hamigusi sifa? Arrahman subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo wa kusema wayabqa dhatu rabbik, lakini alithibitisha sifatul wajh kwa sababu anajua kuna watu kama nyinyi mtakuja kuikanusha hii sifa, akaithibitisha. Kwa hiyo sisi tunasema Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, uso wake unafanana utukufu wake kama alivyothibitisha yeye mwenyewe. Utabaki uso wa Mola wako. Dhul Jalali, alisema dhu ay alwajh, dhul jalali birrafa. Kwa hiyo dhu sifa lilwajh, alwajh imekuja marfu', yabqa fi'l madhi fi'l mudari', والوجه فاعل والوجه مضاف ورب مضاف إليه، ورب مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالإضافة. ذو صفة، والصفة تتبع الموصوف في الرفع، ويهافظ مرفوع وعلامة رفعه الواو. وليس ingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala nakusudia الذات asingesema dhu, angesema wayabqa wajhu rabbika dhi, lianna ar-rabb majrur maksur, rabbi dhil jalali, yani mola wako mwenye utukufu. La, bali alisema uso wa mola wako, uso ambao au wenye utukufu na heshima.
Akafunga mlango mbele ya almu'attila wasije ukaiharibu kwa kutumia lugha katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kawaida yao, kwa sababu wao hawaitegemei sunna wala aqwali salaf katika ithbat sifati Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanakuja katika ayati al-Quran, alafu kipimo kwao na mizan al-aql, ma wafaqahu al-aql aqarru bihi wama khalafahu al-aql awaluhu au attaluhu. Na yote ni shar, yote ni amal batil. Ashahid, hii aya inathibitisha anna Allah subhanahu wa ta'ala anasifika kwa sifa ya uso, uso ambao unafanana utukufu wake na dhati yake, wenye heshima na utukufu. Hal yalzam min ithbati alwajh ta'addud adh-dhawati? Sual, hal yalzam min ithbati sifati alwajhi ta'addud adh-dhawati? Almu'tazila wanaleta challenge kwa ahlusunna wal jamaa, wanasema inalazimika katika kuthibitisha kwenu mkisema anna Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya ziada zaidi ya dhati yake, maana yake nyinyi mnathibitisha taaddudul aliha. Alwajh ni aliha, ni Mungu, wadhat ni aliha, Mungu mwingine. Wallahu subhanahu wa ta'ala wahidun la sharika lah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Je, kauli yao ni sahihi? Tukisema anna Allah subhanahu wa ta'ala ana sifatu lyadaini, sifa ambayo inafanana naye, ana sifatu lmajii, anakuja, ana sifatu lghadab, ana sifa ya kukasirika, ana sifatu riba, sifa ya kuridhika, ana sifatu lfarah, anafurahi, ana sifa kadha na kadha. Hizi almu'tazila yaqulun hadhihi sifat zinalazimisha taaddud aldhawat, ya kwamba dhatu alilahiyya, dhatu almuqaddasa si moja, ni zaidi ya moja. Fanaqulu lahum la, Allah subhanahu wa ta'ala alipojitambulisha qal huwa Allah la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum ila akhir alaya la ta'khudhuhu. Kisha alisema subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingine, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almalik. Je, ni Mungu mwingine, ilah mwingine, alquddus mwingine, assalam, almu'min, almuhaimin, alaziz, aljabbar, almutakabbir. Subhanallah. Aliwajua kina Aljahm bin Safwan walja'd bin Dirham watakuja kuleta fasad, watakuja kuleta ilhad katika majina yake na sifa zake, akaishusha hizi ayat. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahu alkhaliq albari almusawwir lahu alasma laysa alism lahu alasmaul husna. Na kila jina lina sifa. Kwa nini? Kwa sababu majina ya Allah laysat jamida, laysat mujarrada, bal kila jina lina maana na maani zake, maana tukufu, kwa sababu yeye subhanahu wa ta'ala ni kamil. Kwa hiyo taaddud hizi, taaddud sifat dalilu ala azamati sahibiha. Hizi sifa zikiongezeka, maana yake zinajulisha juu ya utukufu wa mtu wake. Alaysa anta binadamu, ukitaka kumsifu mtu taqul fulanun karim, fulanun jawad, fulanun khaluq, fulanun rahim, fulanun kadha, fulanun, unamtajia sifa ngapi? Lakini wewe unamkusudia mtu mmoja au watu 20? Unamkusudia mtu mmoja, wa huwa bashar. Fakaifa billahi subhanahu wa ta'ala alkhaliq alkamil? Unamnyima sifa zote, unabaki na Allah alkhaliq bas. Hizi sifa zingine la, hana haki ya kusifika nazo. Hii sio kazi yako wewe, hii ni kazi yake. A'lam binafsihi, ni mjuzi kwa nafsi yake kuliko wewe na mimi. Akajitambulisha fi alquran. Lidhalik man arada an ya'rif Allah falyaqra kitaba, man arada an ya'rif kalam Allah falyarji ila kalami rasulih alayhi salatu wassalam. Bila hivi utapotea, wallahi utapotea. Naam.
Nasal Allah alhifdh wassalama. Kwa hiyo taaddudu sifat la yalzam minhu taaddudu dhawat. Taaddudu sifat la yalzam minhu taaddudu dhawat. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah alishika swala hilo alafu alifanua vizuri. Thumma jaa min ba'dahu al-a'imma wa ahlul ilm. Kwa nini? Kwa sababu hadhihi sifa, haya maelezo yamechukuliwa min madhmun al-kitab was-sunnah. Taaddudu sifat la yalzam minhu taaddudu dhawat, hailazimishi kwa kuongezeka au kutofautiana sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kuna zaidi ya ilaha moja. Lidhalik ahlus sunnah wal jamaa wakisema wayabqa wajhu rabbika la ba's. Ahyana ukisema anabaki Mola wako, an tuthbit al-asl liannaka tuthbit al-far', kwa sababu wewe unathibitisha al-far' as-sifa, lakini la yajuzu, haijuzu kusema wayabqa wajhu rabbik, dhatu rabbik, dhati ya Mola wako, hali ya kuwa wewe unakanusha al-far' as-sifa. Wal-far' inahusiana na al-asl. Wa nu'minu bi anna Allah lillahi ta'ala yadaini karimataini azimataini, ana mikono miwili mitukufu yenye ukarimu, yani katika utoaji. Bal yadahu mabsutatani raddun ala alyahud, ambao walimtuhumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ubakhili. Waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim, waqalat alyahud yadullahi maghlula ghullat aydihim, bali mikono yao ndio maghlula, si mikono ya Allah. Bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake imekunjuliwa kwa utoaji. Yunfiqu kaifa yasha, anatoa kwa namna anayotaka yeye. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, humfungulia riziki anayemtaka na anakunjua kwa anayemtaka katika waja wake. Shahid, Allah subhanahu wa ta'ala yadahu mabsutatani. Ahlu sunnah wal jamaa yuthbituna lillahi yadaini haqiqiyataini, mikono miwili kwa uhakika bila kaif, lakini almaana wanaithibitisha. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na sisi kwa lugha ambayo tunaifahamu, Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwajin, wal aslu fi al-kalam al-haqiqa. Al-asl katika maneno ya Allah kwa dhahiri yake, hadhihi qaida la nuzaid alaiha. Msingi kwa ahli sunna wal jamaa, asli ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanachukuliwa kwa dhahiri yake, illa ma khassahu ad-dalil, illa ma awwalahu an-nass, illa ma uwila, illa ma khassahu ad-dalil au istathnahu ad-dalil. Wa illa dalili zote, aya zote za Al-Quran zinachukuliwa kwa dhahiri yake. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na sisi kwa lugha ambayo tunaifahamu. Qala yadahu, tulisema yadahu, lakini wewe ukiniambia la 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 la, wewe si Mwarabu, yadahu maana yake neema mbili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yadullahi fawqa aydihim, maana yake neema ya Allah juu ya neema zao. Hakadha arada Allah? La, yadullahi fawqa aydihim. Qala subhanahu bal yadahu mabsutatan. Qala yadahu. Wewe ukiniambia neema mbili unanichanganya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la, maana yake mikono ya Allah hamuhesabiki. Lahadh, umeelewa ustadh? Mikono ya Allah haihesabiki, ana mikono ambayo haihesabiki. In ta'uddu ni'mata Allah, maana yake shika adabu yako, usiseme neema hizi, sema ni mikono. Hakadha yadribuna alquran bilquran wa yadribuna alayat bilayat.
Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipoishusha al-Qur'an juu ya masahaba alikuwa na hikma kubwa sana, na alituambia fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad dallu faqad ihtadaw, wakiamini hao ambao watakuja baada yenu kama mlivyoamini nyinyi basi wataongoka. Lakini walikuja almu'tazila wafuasi wal Jahm bin Safwan, na al-Jahm bin Safwan mfuasi wal Ja'd bin Dirham, wal Ja'd bin Dirham alichukua msimamo wake kwa yule Bayan bin Sam'an ambaye ni zindiq min az-zanadiqa, na huyu al-Bayan bin Sam'an alichukua msimamo wake kwa Talut Myahudi. Anakwambia la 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 la, bal yadahu mabsutatan ni'matahu, wakakhalif maqsudi Allah subhanahu wa ta'ala. Na amma katika tafsiru sahaba qalu hum rijal wa nahnu rijal, hao masahaba almuhajirin wal ansar wao ni watu, ni wanaume wao, na sisi ni wanaume. Kuna tofauti gani baina yetu na baina yao? Wazi? Kwa hiyo sisi hatuko tuna haja ya kuchukua akwali zao. Wakaipinga kauli Allah, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Shahid ndugu katika imani, bal yadahu mabsutatan, mikono miwili kama alivyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akija mushabbih, akija mumathil, akikwambia tayib, sisi tukisema Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono, maana yake mkono ambao tunaufahamu sisi ni kiganja, na kiganja mkono una vidole vitano, alafu kuna kucha tano, alafu kuna viingio. Sasa itakuwaje ukithibitisha sifa hii maana yake Allah ana mkono kama mkono wangu? Tunamwambia la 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 la. Ar-Rahman katika sehemu nyingine alikwambia laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Alikataza, alisema, alikanusha kwamba hana mfano wake, na akathibitisha sifa mbili kama mfano, laisa lilhasr lakini litamthil. Na yeye subhanahu mwenye kusikia, mwenye kuona, ili usije ukasema anasikia kama mimi, anakuona kama mimi. Akatanguliza kwanza nafi, kisha akaileta bilithbat. Kwa hiyo sifatu Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake yamesimama ala nafi wal ithbat. Aliyothibitisha Allah tunayathibitisha, aliyakanusha tunayakanusha. Alisema bali yadahu mabsutatan, tunayathibitisha. Yeye ni mjuzi kuliko wewe kwa nafsi yake. Sasa angalia, wanataka kumtukuza Allah, wanataka kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamdhalilisha Allah, wakamnyima sifa zake. Wama qadaru llaha haqqa qadrihi, qala subhanahu. Hawakumtukuza Allah, hawakumuheshimu Allah ukweli wa kumuheshimu, ukweli wa kumtukuza, ukweli wa kumadhimisha. Waliposema almalaika banatullah, waliposema hao malaika ni mabinti wa Allah. Walyahud waliposema Uzair ibn Allah, wanasara waliposema almasih ibn Allah. Wassamawatu matwiyatun biyaminihi, afwan, wal ardu jami'an qabdatuhu, ardhi zote siku ya kiyama katika kabla yake, yani katika mkono wake. La bas vile vile ukisema katika umiliki wake. Kwa nini? Kwa sababu wewe unathibitisha al-asl, unathibitisha sifa. Sasa ukithibitisha mustalzamatu sifa la bas. Mimi nikisema bali yadahu mabsutatan, nathibitisha kwanza sifa hizi mbili, alafu anasema ukarimu wake, utoaji wake, kwa sababu hizi zingine ni miongoni mwa lawazim sifatul yadaini na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadi min allawazim.
Lakin an tuthbita almustalzam wa tanfi as-sifa la yumkin, hadha i'tizal. Lakin an tuthbita al-asl as-sifa thumma tuthbit lawazimaha, هذا موافق للفطرة ومن لوازم الدليل، na miongoni mwa lawazim almaani maana alquran na tafsiri alquran, unathibitisha sifa alafu vitu zile ambazo zitaingia katika ile sifa, maana ambazo zitaingia katika ile sifa. Qala wama qadaru Allah haqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati, mbingu zote matwiyatun zimekunjwa biyaminihi, katika mkono wake wa kulia. Subhanahu wa ta'ala, ametukuka, ametakasika na ametukuka na yale wanayomshirikisha washirikina. Amma yushrikun,